Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Je, bismillahi ina maana gani unapotaka kuingia chooni? Bismillahi ina maana gani? Ina faida gani ukitaka kuingia chooni? Nafikiria watu wengi tumeishi hivyo, wale ambao wana umri kunizidi mimi, walio umri wa chini yangu mimi, tunaingia chooni na bismillahi, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth. Bismillahi. Ile bismillahi ina maana gani kuingia chooni? Kwa nini bismillahi iweko unataka kuingia chooni? Kwa nini bismillahi? Sasa chukua faida zake chache, lakini tunaendelea kuwaomba jamani, tunahitaji vyombo vya kurikodia. Tunasema kidogo tu kwa sababu tushalisema sana hivi. Sikiliza hadithi hii. An Ali ibni Abi Talib karamallahu wajhahu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka Sayyidina Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi: satru ma baina ayuni jinni, satru ma baina ayuni jinni, stara anayojistiri mtu anaingia chooni kati yake yeye na kati ya macho ya kuonwa na sheitani. Ayuni jini wa aurati, kati yake yeye na jini kuonwa uchi, asionwe uchi. Bani Adam, uchi wa kibinadamu. Idha dakhala ahadukum alkhalaa, anapoingia mmoja wenu chooni, an yaqula bismillah, aseme bismillahi. Nairudia hadithi. Mtume swalla salam anasema satru ma baina ayuni ljinni wa aurati bani Adam, stara anayojistiri mtu kati yake yeye na kati ya macho ya majini, yani mashaitani, kustiri uchi wake kati yake yeye binadamu na majini. Idha dakhala ahadukumul khalaa, anapoingia mmoja wenu chooni, an yaqula bismillah, aseme bismillahi. Kwa hiyo unaona hapo, si ukiingia chooni unavua, aidha utateremsha nusu au utavua zote. Sasa mle chooni si kuna viumbe wanaishi mle, ili kuwafanya wale viumbe wasione sehemu zako za siri, wasione, ni kusema bismillah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kwani wewe unapovua nguo alafu akakuona mtu ambaye si haki kukuona, unajisikiaje? Ukivua nguo ukaonwa na mtu ambaye sio haki yake kukuona huo uchi, unajisikiaje? Si unajisikia vibaya? Basi hata chooni ukiambiwa majini wanakuona, jinsi unavyofanya mchakato wako wanauona, unajisikiaje? Utajisikia vibaya. Sasa dini yetu ya Kiislamu imetuwekea ili kujistiri. Ukisema hivyo unakuwa ni kama umejistiri. Huyo jini kuangalia mle chooni haoni sehemu zako za aibu, hazioni, haoni. Subhanallah, Uislamu ulivyo mzuri. Sasa hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna maelekezo ya wanachuoni. Sasa wamestambit, wanachuoni wamestambit, wamefanya tafiti kwenye hadithi hii, wakagundua kwamba ile bismillah inayo faida zaidi, inayo faida zaidi, sio hiyo kujistiri na uchi tu. Wakasema faida zifuatazo. Kwanza ni ukiwa chooni, si haumsabi Mwenyezi Mungu, si unajua nani? Kwa hiyo anaita kafaratu sukuti, kafaratu sukuti, ile kuwa chooni humtaji Mwenyezi Mungu mle, hii bismillah inakuwa ni kafara ya ule muda uko chooni husemi chochote. Hii bismillah inakuwa ni kafara kama uradi wako, unahesabia kama uko unafanya uradi. Umeona faida hiyo? Lakini pia faida nyingine ni nini? Unapokwenda haja, si unajua harufu inayotoka si inajulikana, basi usije ukadhurika na ile harufu. Hiyo bismillah inakuwa ni kinga, usije ukadhurika. Si unajua harufu mbaya ina madhara yake.
Isije kukinga. Kwa hiyo Uislamu kila sehemu ukienda upo. Kila kitu cha Uislamu kuna mafunzo yake. Kwa hiyo inakustiri usionekane uchi wako, lakini pia inakuwa ni kafara ya ule wakati ambao umekaa mle. Maana chooni huruhusiwi kumsabihi Mwenyezi Mungu wala kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hauruhusiwi kabisa. Kwa hiyo unakuwa umekaa kwa muda ambao hauna uradi, pamoja na kwamba ile kufanya mchakato ule ni uradi mzima, ni ibada ile, lakini pia bismillah inakuwa ni kama kafara ya ule muda ambao umekaa mle kimya, inakuwa ni kama kafara, lakini pia inakuwa ni hijab kutokana na ile harufu mbaya. Darasa dogo tu, lakini ukaa ukalifikiria, itabidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana tukitoka chooni si kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu kutuondolea maudhi, la, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutustiri tusionwe uchi wetu, kutustiri mle chooni, kutupa kafara la kukaa kimya bila kumdhukuru tukapata thawabu, lakini pia kutustiri na ile hali ili isije tuathiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.